Habari, kwa jina naitwa Yusuf, ni mshauri wa afya ya uzazi, na siku ya leo nataka nikueleze hatua nne ambazo ukiziweza kuzitumia vizuri zitakusaidia kuweza kushika ujauzito ndani ya siku 60 hadi 90. Kama ni mwanamke wa miaka 20 hadi 40 na umehangaika kwa muda mrefu kushika ujauzito bila mafanikio mazuri, basi nakuomba usikilize video hii na utazame mpaka mwisho, maana ndani ya video hii nitakupa siri ambayo itakaweza kukusaidia kuweza kushika ujauzito kwa haraka sana, na pia ni nini ufanye kuweza kuondokana na changamoto hiyo ambayo unayokumba ya kutoweza kushika ujauzito. Kwa hiyo kuna hatua nne ambazo mwanamke unahitaji kutumia ili kuweza kushika ujauzito kwa haraka sana. Na hatua ya kwanza ni kushiriki tendo. Siku zote tunajua kwamba kushiriki tendo ndio njia ya kwanza ambayo inawezesha mwanamke kuweza kushika ujauzito. Lakini ushirikaji wa tendo una namna yake. Lazima mwanamke kwanza upate maandalizi mazuri ili uweze kupata ule ute, na wakati unapofanya tendo basi zile mbegu zinapoingia katika uke ziweze kusafirishwa vizuri kwenda moja kwa moja katika mirija ya uzazi na kuweza kukutana na yai kuweza kurutubishwa. Na baada ya kushiriki tendo, hatua ya pili ni kujua mikao. Mikao tunamaanisha kwamba ni style ambazo unazotakiwa kutumia katika kufanya tendo ili kurahisisha zile mbegu za mwanaume zipenye kwa wingi ziweze kufika katika mirija ya uzazi na kuweza kukutana na yai. Baada ya hatua ya pili, hatua ya tatu ambayo ni muhimu sana ni wakati gani unaotakiwa kushiriki tendo. Kwa hiyo kuna siku maalum ambayo mwanamke unatakiwa kushiriki tendo ili kuweza kushika ujauzito kwa haraka. Na siku hizi tunazungumzia siku ya mimba. Siku ya mimba ni siku ile moja ambayo yai linakuwa liko tayari kwa ajili ya kurutubishwa. Kwa hiyo tunaita siku ya mimba. Lakini pia baada ya siku ya mimba kuna siku ambazo tunaita siku za uzazi. Hizi ni siku mbili kabla ya siku ya mimba. Kwa hiyo hizi ndio siku ambazo unatakiwa kushiriki tendo ili kuweza kupata ujauzito. Hatua ya nne ni mara ngapi ushiriki tendo. Kwa hiyo baada ya kujua siku za uzazi na siku za mimba, utakuwa unatumia hizi mara kwa mara kurudia kushiriki tendo ili kuongeza nafasi kubwa ya wewe kuweza kushika ujauzito. Kwa hiyo hizo ni hatua nne ambazo ukiziweza kuzitumia vizuri zitakusaidia kuweza kushika ujauzito ndani ya siku 60 hadi 90. Lakini changamoto inakuja ni hapa. Baadhi ya watu wametumia njia hizi ambazo tunakuelekeza wewe, lakini hawakupata matokeo mazuri. Je, tatizo ni nini? Mara nyingi unapotumia njia hizi na hujapata matokeo mazuri, hii inatokana kwamba kuna tatizo katika mwili wako, kuna tatizo katika mfumo wako mzima wa uzazi. Na ili kujua, mara nyingi mwili huwa unakupa ishara tofauti tofauti kuwa hauko tayari kwa ajili ya kuweza kushika ujauzito. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuwasiliana na daktari kuweza kujua ni tatizo nini ambayo inakufanya usiweze kushika ujauzito. Lakini changamoto inakuja ni hapa. Baadhi ya wanawake wameweza kuelewa kwamba tatizo nini vinavyowapelekea kushindwa kushika ujauzito, lakini wamejaribu kutumia njia za hospitali na njia zingine, lakini hawakupata matokeo mazuri, na ikawa bado wanahangaika na wamekuwa wamepoteza pesa na muda wao bila mafanikio mazuri. Ikiwa wewe ni mwanamke kama huyu ambaye umehangaika kwa muda mrefu bila mafanikio mazuri na umejaribu kutumia njia nyingi na kupata matokeo mazuri, basi tunakushauri wasiliana nasi kisha tueleze changamoto yako, nasi tutaangalia ni chanzo gani ambacho kinachokufanya wewe ushindwe kushika ujauzito. Na tunapojua chanzo tutakusaidia kukiondoa kile kizuizi ambacho kinachokufanya wewe mwanamke ushindwe kuweza kushika ujauzito, na tutakusaidia kuweza kushika ujauzito ndani ya siku 60 hadi 90. Kwa unachotakiwa kufanya ni kuwasiliana nasi kupitia namba hizo hapo chini. Unaweza ukatupigia au kutumia ujumbe WhatsApp au ujumbe wa kawaida, nasi tutakuhudumia.